Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجماله المتوقد.
Kama vile Nabii Isa alivyosema, adunia thalathatu ayyam, dunia ni siku tatu, siku ya jana na siku ya leo na siku ya kesho. Hiyo ndio dunia. Sasa basi akasema kwamba siku ya jana kadimadha, siku ya jana imeshapita, na siku ya kesho atadirukuhu amla, siku ya kesho umeshaikamata ama unazungumza tu nitafanya kesho? Siku ya leo ndio rasilimali yako, upate uichumie siku ya leo, kwa sababu ndio chako ulichokikamata katika mkono wako. Kwa maana kama jana ulifanya mambo ambayo sio ya kuingiza motoni, tayari imeshaandikwa. Usije ukafanya kosa tena leo ukarudia yale ya jana, kwa sababu jana imeshapita. Sasa siku yako ambayo wewe ni hii ambayo umeikamata unayo, ipatie faida. Siku ya kesho usiseme. Mara nyingi mtu anasema nitafanya kesho, ni muhali. Kesho wote umeishika, ni kwamba hujaishika. Kwa hiyo usitumaini jambo la kesho. Lakini ujaji wetu hapa sisi, hakuna mtu kashikiwa fimbo, hakuna mtu kaambiwa lazima uende, ili mradi tu amefika hapa, amekuja kwa ajili ya hofu ya Allah. Na hili ni jambo la kujivunia sana Muislamu, pale ambapo nafsi yako inayokusukuma wewe uende msikitini ukafanya ibada basi na kusukumwa na mtu yoyote. Hiyo ndio hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nafasi hiyo basi usichezee. Hiyo ni gold chance. Wazungu wanasema hiyo ni chance ya dhahabu, nafasi ya dhahabu. Kule wewe watakuwa wanafanya shughuli zao, wanatafuta kipato, lakini wewe unakwenda msikitini, kama ni duka unafunga biashara, unakwenda msikitini. Ni nafasi ambayo unatakiwa uichunge sana, isije ikapotea nafasi hiyo. Kwa hiyo sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya ibada hii. Mwenyezi Mungu atulipe malipo yaliyokuwa mema. Lakini ndugu zangu, mwanadamu lazima ajitambue. Tunaishi, lakini msemaji kasema awal bani adam kadhara wa akhiru jifatun, mwanzo wa mwanadamu si chochote, ni uchafu. Ma kadhara, uchafu ni nini? Kadhara ni nini? Manii, manii ndio sisi wanadamu. Kwa hiyo chanzo chetu sisi ni uchafu, kitu ambacho huwezi ukakithaminisha. Kamasi si kamasi, usaa si usaa, ndio sisi wanadamu. Huwezi ukawa mkononi ukawa chakula umeshika mkononi uchafu ule. Ni kwamba chanzo chetu si chochote si lolote, ni uchafu. Lakini waakhiru, mwisho wa mwanadamu jifatun, ni mzoga. Ndugu zangu, mwanadamu uhai huu aliokuwa nao, anatembea, anaishi, anafanya hili na lile na lile, lakini akumbuke kusema kwamba ikishatolewa roho amekuwa mzoga, kama vile mzoga wa tumbili, mzoga wa nguruwe, mzoga wa mnyama yeyote yule. Kwa hiyo sisi tunacheza hapa katikati, kati ya uchafu na mzoga, hapa katikati. Miaka yako mitatu, minne, 30, 20 uliopewa ndio unacheza nayo, ndio thamani yako, unaonekana kama una thamani, lakini umetoka mahala pa uchafu na unakwenda mahala pa mzoga. Mwanadamu akifa yuko mbali na ndugu zake kwa kumhudumia. Ndugu zangu, utakuta inzi kama vile inzi, kama mnyama mwingine aliyekufa. Tumewahi kuwaona sisi wenzetu waliokufa mazingira ya tabu. Mnafika hapo mashehe, mimi nimewahi kumzika mtu ambaye tena mwaka jana kwetu kwa baya, ambaye ameingia kwenye maji siku tatu, mpaka tafuta siku tatu, siku ya tatu ndio anaonekana. Shehe, hapo nilibaki mimi na wanafunzi wangu na wazee wanne, sitowasahau hao, lakini watu wote hawapo, hawana lao. Kwa Zangu, nafasi hii tusifanye masahara tuliyokuwa nayo, ili mradi pumzi tunapumua, basi tusifanye masahara.
Shamsulhudah أشرقت بالهدي في الظلم، بشرى